Bana, tuko hapa katika mazoezi ya timu yetu ya Team Vix, ambapo kama mnavyojua kesho tuna jambo letu, jambo la wiki ya mavazi ya utamaduni Zanzibar, ambapo kutachezwa mtanange kati ya Vix dhidi ya Misri, na Vix ndo hawa kina Pascal na wengine ndo hapo wanafanya mazoezi, na Misri ni hawa huku, na sisi ndo waratibu wenye jambo, na tuko hapa kwa ajili ya jambo ile, kuhamasisha Wazanzibari, kuwaambia Wazanzibari kwamba kesho Zanzibar yote itakuwa pale Mao, kutakuwa na huo mchezo, na lengo la mchezo huo ni utamaduni, kurejesha yale mavazi yetu ya asili ambayo Zanzibar alikuwepo. Lakini sisi vijana wa Dr. Mwinyi tumeamua kurejesha utamaduni, na kesho tutacheza huo mchezo, lakini lengo lake itakuwa ni mavazi ya asili, yale mavazi ya kitamaduni yale ya zamani ambayo wazee wetu wamekuwa wakiyavaa enzi hizo, mambo ya kanga, kanzu, vikoi, kubazi na mavazi mengine. Nakaribisha wote, wachezaji ndio hawa washafika, wapo Zanzibar mapema kabisa leo wameingia, na wanaitaka mechi, wanalitaka jambo la wiki ya mavazi ya utamaduni, si ndio mwanangu?
Kwanza mimi kama mchezaji na ni furaha kwa vijana wenzangu nipa nafasi kama hii kujumuika katika wiki ya tamasha la utamaduni wa Zanzibar. Na pili, napenda kuwapongeza kwa sababu kama vijana wameona umuhimu wa jambo kama hili, mambo ambayo yamefanyika zamani, wameona kuna umuhimu wake mkubwa kuyarudisha katika kipindi hiki. Kwa hiyo niwapongeze katika hilo.
Na lengo na madhumuni la kuja hapa ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza kuhakikisha kusisitiza utamaduni wetu unaweza kuendelea. Hivi vitu vingine vinakuja kwa sababu vinabidi lazima vije, lakini kitu cha msingi zaidi ni kuweza kuhamasisha kuona tunarudi Wazanzibari kule ambako tulikuwa, ule Uzanzibari wetu na uhalisia wetu tunataka kuona unarudi. Unarudi kwa namna ipi? Tunaanza kwenye mavazi, mavazi yetu ya Kizanzibari, namna ambavyo tuko tunavaa, tunapendeza. Tukiona mtu amevaa kibakashea, mwingine amevaa msuli na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni hilo, na naamini inshallah mwitikio utakuwa mkubwa, na Wazanzibari ni wakarimu kama jinsi tulivyo, ni watu waelewa, watu ambao tumeshika dini, tuna imani. Kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda sawa na tutarudi kule ambako kama Mzanzibari halisi tunatakiwa kuwa. Ukimwona mtu anasema swala la utamaduni sio ni la wazee ama ni na watu wa rika ambayo imeenda, huyo mtu haelewi uhalisia wa ile nchi yake alipe. Utamaduni katika nchi zote upo, lazima ifikie time tuoneshe Wazanzibari uhalisia wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo ndio maana tupo, baada ya kuona labda kwa kipindi fulani kuna baadhi ya vitu kidogo labda vinapotea potea, tupo katika hamasa, umeona kama vijana kuhakikisha kwamba tunarudi kule tulipotoka kwa namna ya mavazi, lakini uhalisia wetu kama Wazanzibari tunavaaje, tunaishije, tunakuwa vipi na maisha yetu na uhalisia. Hilo ndio lengo ambalo linasababisha vitu kama hivi vinatokea. Tunajivunia kwanza kuwa Wazanzibari. Ukiwa Mzanzibari kwanza inavyotakiwa unapaswa ujivunie. Mzanzibari ni mtu mkubwa sana katika dunia kama unaelewa. Tunataka kurudi kule, tunaipata heshima kwa sababu ya mavazi yetu, ukarimu wetu na heshima ambayo tuko nayo.
Kwa jina naitwa Juma Ali Yusuf maarufu James, ni miongoni mwa mchezaji wa timu Misri ambao kuna bonanza la utamaduni na mavazi na michezo. Nilipokea vizuri kama kuwa mchezaji.
Kwa majina naitwa Mabadi Maulid Mabadi. Kiupande wangu mimi kupokea taarifa ya kucheza bonanza hii ya wiki ya utamaduni wa Zanzibar, kwangu mimi nimelipokea vizuri kwa sababu ukilinganisha mimi mwenyewe ni Mzanzibari. Kwa hiyo nimelipokea vizuri ili kuweza kutangaza utamaduni wetu wa Zanzibar ili tufike mbali. Kwa vijana wameliona hili la umuhimu sana, sababu ukilinganisha sisi wenyewe vijana, Mungu akitujalia tukifika huko mbali tutakuja kuwa wazee wa baadaye. Kwa hiyo sisi wenyewe tumelipokea vizuri kama vijana ili tupate tuenzi utamaduni wa Zanzibar, kwa sababu wazee wetu kusema nguvu yao si tofauti na yetu sisi sasa hivi. Sisi bado tuna nguvu vijana, ni jambo zuri sana hapa tulipofikia.
Kwa majina naitwa Dijonga Alkasusi Mamba. Leo tarehe 26 mwezi huu wa sita tuko katika viwanja hivi vya Kisakasaka. Lengo na madhumuni ni kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 27, wiki ya mavazi ya utamaduni wa Zanzibar. Leo tumewakutanisha wachezaji kutoka ligi kuu ya Tanzania bara na wachezaji kutoka ligi kuu ya Zanzibar. Hapa kuna wachezaji wote ambao wanaotamba katika ligi yetu ya Tanzania bara na upande wa Tanzania visiwani, na maanisha Zanzibar. Leo tunaye Gamal yuko hapa, yupo Maabadi, Yupo Dula Sebo, lakini maestro wote wanaochezea ligi kuu ya Dar es Salaam, namzungumzia Mudathir Yahya, namzungumzia Ibrahim Bacca, namzungumzia Khelfini, lakini kipekee kabisa namzungumzia Faisal Salum Feitoto. Wote wamefika na wote leo wameanza mazoezi hapa. Mimi Dijanga Alkasusi Mamba ni mratibu wa jambo hili ambalo tumeliandaa. Lengo na madhumuni ni kudumisha mila na desturi za Kizanzibari. Lengo na madhumuni ni kwenda kuadhimisha wiki ya mavazi ya utamaduni wa Zanzibar.